Bwana Yesu asifiwe.
Karibu jina. Amen.
Kwa majina naitwa Violet Ulomi, nimetoka Singida.
Ndio.
Nimekuja hapa kumtukuza Bwana. Nilipata stroke kuanzia shingoni mpaka chini, lakini leo natembea.
Oh. Hebu mpe Yesu makofi kabisa. Hivi mnamkumbuka huyu dada?
Watu wa Mungu, niliteseka.
Mnamkumbuka? Wale tulienda kwenye mkutano wa Singida. Mtu alikuwa hawezi hata kujigusa, amepoza, yuko hapo. Lakini Mungu akaanza operation na yeye, hatimaye leo huyu anatembea hapa.
Ninamtukuza Mungu sana.
Ndio.
Mikono yangu ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Hata vidole vilikuwa havichezi. Ukinisimamisha nadondoka, utafikiri sina mifupa. Lakini ninamshukuru Mungu, baba alikuja Singida. Mimi nilianza kumfuatilia toka mwaka 2018. Nilivyoumwa nikasema nitapambana na Sumbe. Amefika Singida, mkutano ulikuwa ukianza saa 8, saa 6 kamili niko uwanjani. Lakini ninamshukuru Mungu, watu wa Mungu, sasa hivi ameniponya. Unavyoona natembea mimi ndani mwangu nina amani. Kwa sababu nilikuwa ni mtu wa kulala, wa kulishwa, nilikuwa najisaidia hapo hapo. Lakini namshukuru sana Mungu, namtukuza. Kilichonileta leo, siku ya Ijumaa wiki iliyopita nikaoteshwa ndoto. Nikapigiwa simu na mtendakazi wa kanisani hapa. Akaniambia, Violet, baba askofu amesema ndani ya wiki 3 huo umefika Arusha. Mimi ndani ya ndoto ile nikasema hapana, sisubiri wiki 3. Wiki iliyopita Jumamosi, Jumapili nilikuwa nije nikawa nimekwama. Hii ya leo nikaja. Sasa katika ile ndoto nikafika hapa kanisani, akatoka huku akanifuata. Akanambia nyanyuka, kimbia. Nikakimbia nikazunguka hii madhabahu. Baada ya hapo nikarudi kukaa. Akanifuata akiwa ameshika pesa. Fungu la kwanza amefunga shilingi 300,000. Fungu la pili kafunga 300,000. Akanipa lile fungu la kwanza. Mimi nikamuuliza, baba ni za nini? Akaniambia hivi, Mungu amesikia kilio chako. Mungu amekuponya. Pesa hii ukainuke kiuchumi. Akarudia lile fungu la pili tena. Akaniambia nenda kalitangaze neno la Bwana, usiwe mvivu. Nikasema nasubiri nini Singida, ndio maana nimefika. Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Anasema ndio maana amekuja. Watu wengine Mungu atasema nao kwa njozi na wataelewa Mungu anasema nini. Mmenielewa kitu nasema? Nataka tu niseme hapa ndipo mahali ambapo hata mtu yoyote aliyeharibiwa uchumi wake, anapokaa kwa uaminifu, uchumi wako unakwenda kuinuka. Ukisoma Zaburi sura ya 12, fedha inathamanishwa na vitu vya thamani ambayo Mungu atakupa. Mungu anatoaga kibali kwa mtu ama kwa watu. Kwa hiyo kwa ibada ya leo, mojawapo watu watainuliwa kiuchumi pia katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo siku za nyuma nilisema, wakati wa watu tunapita kwenye mambo magumu, nikatangaza nikasema watu wataenda kibali, watapata kibali, wengine watatoka nje ya nchi, wengine wataenda mbali, watarudi. Na ndio maana unaona hata sasa watu wengi wameanza kutoka kwenda mataifa mbalimbali na kurudi, ni kwa sababu Mungu alishasema. Na wewe uwe na kibali hicho katika jina la Yesu Kristo. Mami, Mungu akubariki sana. Tutafanya maombi baadaye, lakini nataka nikwambie kwa kuwa umetii, neema ya Mungu ikufunike sana. Na Mungu akutie nguvu mifupa yako, akamilishe uzima, kwa sababu kutii ni bora kuliko dhabihu. Asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Unaweza kupata ile picha ambayo tulifanya mkutano Singida, ndio utaelewa mazingira aliyokuwa nayo.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Dada huyu ametolewa kafara. Mungu akaniambia ni kama wanaohalali nayo, kwa sababu Upande wa kwao alikotoka kuna laana. Kwa hiyo amefungwa na majini mengi kwenye kiuno, alafu akaunganishwa na baharini. Majini mengi yanakaaga baharini. Kwa hiyo wakasema atateseka mpaka afe, maana ametolewa kafara. Lakini nimemsihi Mungu, Mungu ananiambia basi waambie watu wenye nia njema wanyooshe mkono waombe rehema. Ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Maana mama huyu Mungu akimfungua atafanya kazi ya Mungu, hatajisahau. Baba, tazama mwanamke huyu ambaye Mungu wa Ibrahimu amekamatwa kihalali kwa sababu ya laana ya kwao. Mungu wa Ibrahimu, ninajua nguvu zako zinapita mahali ambapo wewe unamtetea mtu ambaye moyo wake unakutaka. Ninaomba rehema, ninatubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya kizazi alikotoka. Naomba rehema Mungu wa Ibrahimu, naomba rehema Mungu wa Isaka. Hata kama kuna halali, wa rehemu Bwana kwa ajili ya mkutano huu, kwa ajili ya kazi yako, mrehemu mwanamke huyu katika jina la Yesu Kristo. Na kutoka sasa, ninyi majini mliounganishwa kutoka baharini, mliounganishwa kutoka baharini na wachawi, mkamtoa mwanamke huyu kuwa kafara, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyeshinda mauti na kuzimu, na achilia moto, moto kwenye kiuno chake. Majini yote, majini yote, yeyuka, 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 majini yeyuka, fire, yateketee, yateketee majini. In the mighty name of Jesus. Out! Majini ya kafara, majini ya kafara. Unajua yanaondoka, unajua yanaondoka, unajua yanaondoka, maana yanateketea. Wanaachilia nafsi yake aliyefungwa baharini, aliyefungwa baharini, aliyefungwa anga lao, aliyefungwa nyumba yao, aliyefungwa, aliyefungwa, anaachiliwa. Unaachiliwa mwanamke, unaachiliwa kiuno chako. Majini bye bye. Na kutakasa mishipa yako, na kutakasa damu yako, na kutakasa misuli yako, na kutakasa mwanamke kwa damu iliyomwagika Yesu Kristo. Amen. Uko huru. Utaanza kutembea, utaanza kutembea.
Amen.
Na utamtumikia Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Ushuhuda unaendelea.
Mungu anatoa watu mahali pagumu sana, na tunambariki Mungu sana. Nachotaka niseme, Mungu akishasema juu yako, haijalishi uko kwenye hali taabani kiasi gani, lakini aliposema nini kilichomfunga dada huyu, na kama alivyoshuhudia mwenyewe aliparalyze, hakuna mawasiliano, lakini kwa sababu alisikia neno, angalia leo ni mzima, anamuinua Mungu mahali hapa.